Wakati mkutano mwingine kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ukitarajiwa kufanyika hivi karibuni, chama hicho kikuu cha upinzani kimemshutumu rais huyo kuhusika katika kuwarudisha bungeni wabunge 19 wa viti maalumu wa chama hicho ambao walifutiwa wanachama. Florence Majani ametutumia ripoti hii kutoka Dar es Salaam.
Siku chache baada ya spika wa bunge Tulia Ackson kutangaza kuwaruhusu wabunge 19 wa viti maalum wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kuendelea kuhudhuria vikao vya bunge, naibu katibu mkuu wa chama hicho Benson Kigaila amesema kinachofanyika ni uvunjifu wa katiba na sheria ulioanzishwa na hayati John Magufuli na sasa unaendelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Haiwezekani kwamba Ndugai aliwaapisha hawa waliokuwa wanachama 19 tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020, kwamba Ndugai aliwaapisha bila makubaliano na Magufuli aliyokuwa rais. Haiwezekani. Vivyo hivyo, haiwezekani Tulia akavunja sheria kiasi hiki bila kuwa na baraka za rais. Haiwezekani.
Kigaila amesema wapo tayari kuendelea na kesi hiyo mahakamani kwa sababu Chadema haijawahi kushindwa kesi.
Sisi siku zote umma ndio mahakama yetu.
Kadhalika, katika mkutano huo Kigaila alitumia zaidi ya saa moja kuelezea mchakato wa kinidhamu uliofanywa na chama hicho kwa wabunge hao kuanzia maamuzi ya kamati kuu hadi juzi Mei 12 walipohojiwa na hatimaye baraza kuu kuridhia kuwavua wanachama. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa chama hicho John Mrema amesema kinachoendelea ni kwa wabunge hao kuendelea kulipwa mishahara hewa kwa sababu hawatambuliki na wapo bungeni kinyume cha sheria.
Kwa sababu ni kesi inahusisha watu ambao wanaendelea kulipwa fedha za umma, watu ambao hawana chama cha siasa, lakini bado wanalipwa mishahara na posho za umma.
Haya yote yanajiri wakati mkutano kati ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na Rais Samia Suluhu Hassan ukitarajiwa kufanyika katika siku za usoni, hali ambayo inaleta ombwe la maridhiano ya kisiasa nchini Tanzania.